Chama Wekundu wa Msimbazi Simba, mwenyekiti Mzee Malinyi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa alaikum shekha.
Bi khairi walillahi alhamdu.
Ndio.
Hamsa hamsa kwa kinyonge.
Sio kwa kinyonge. Unajua Simba ni timu kubwa Afrika. Timu kubwa Afrika haipendi kumfunga mtu kwa sifa. Sawa sawa. Timu kubwa, unapokuwa mkubwa, hata unapocheza na mtu mdogo unatakiwa ucheze, ukimfunga kuna magoli fulani akifika basi mfundishe mpira. Na ndio maana jana Ken Gold baada ya kumfunga goli 5 kipindi cha pili tumekuja tumemfundisha mpira unachezwa hivi. Sawa, na kama ungecheza hivi kwenye ligi kama unavyocheza hivi mimi usingeshuka daraja.
Kwa hiyo mko mnamfundisha
Ili tulikuwa tunamfundisha mpira. Usituchukulie sisi na hao jamaa zako hao. Unasikia? Wao wanachojua kufunga tu. Hata goli 50 mradi wajisifie. Lakini mpira hauko hivyo.
mpira, unamfundisha mtu.
Mpira una heshima zake. Ukishamfunga unamfundisha mpira.
Ila jana kama mlikutana na Mwembe wa Uwani mlikuwa mnatikisa tu.
Kama mwembe wa wani.
Wa Uwani, yani mnatikisa.
Ukisema mwembe wa wani basi hata wewe ulicheza Mbeya naye akakutana na mwembe wa wani.
Kidogo ana ufadhali.
Ana wafadhali wa nini?
Ana alama 30.
Prison ana alama gani? Prison anagombania kucheza playoff. Anagombania kucheza playoff. Sasa huyo mzima. Yaani Ken Gold na huyo Prison, timu zote zinatoka Mbeya. Zote mbovu tu.
Ila Ken Gold mbovu zaidi maana kashashuka.
Mwembe wa wani kabla kwa Ken Gold ukisema mbovu utakuwa unakosea. Mbovu Prison. Prison ndani ya ligi yuko miaka mingi kwenye ligi. Ken Gold ndio kwanza kapanda na kushuka. Bado hana uzoefu zaidi na ligi hii. Sawa, lakini huyo Prison anafunga goli 5 na ana uzoefu kwenye ligi hii. Muda mrefu Prison anacheza. Leo unafunga goli 5. Hiyo timu salama hiyo? Si timu mbovu hiyo.
Sikakutana na timu bora.
Akutana timu bora ipi timu mbovu? Kwa sababu baada ya kusikia goli 2 zimefungwa kule, huku magoli yakawa yanaingia au magoli ya mipango. Au magoli ya mipango.
Tuliona soka linatafutwa mzee.
Kwa nini asingeanza kufunga pale Mbeya? Kwa nini Mbeya asingeanza kufunga goli? Baada ya kusikia kusema mara goli 2 na huku zikaanza mvua za magoli. Sasa hilo tuachane nalo. Twende na ligi na kwenda kutamatika. Nini tunakwenda kukizungumzia? Sawa sawa. Au baada ya ligi kitamatika, msimu ujao nini tunakwenda kufanya? Hicho ndio uniulize mimi mwana Simba. Sawa, sisi tuna mipango ya mbele.
Ila bado ligi haijatamatika mzee Malinyi, bado mna kiporo kizito.
Kipolo kipi kizito?
Si bado mna viporo, mna kiporo kizito kimoja. Na bado mpinzani wenu yuko juu.
Kipolo
Ligi bado mzee Malinyi.
sawa, sisi tunasema hivi, kipolo changu kimoja nakwenda kucheza na Kagera Sugar KMC tarehe 22 nakwenda kumaliza ligi. Sawa sawa, nakwenda kumaliza ligi.
Ndio kumaliza ligi.
Niwe bingwa, nisiwe bingwa, nakwenda kujipanga msimu ujao. Ndio ligi ilivyo. Ligi ipo tu. Sio kwamba ligi inakuisha.
Ligi
Ligi ipo tu. Sawa, na wala hainitishi na wala hainisumbui na wala haitusumbui wana Simba hicho kitu. Sawa. Haitusumbui hicho kitu.
wana Simba.
Wana Simba haitusumbui hicho kitu. Simba ni timu kubwa. Hapo ndio unapojua ukubwa. Unapojua ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba.
Simba sio timu ya kulalamika lalamika.
Nyie sio walalamishi.
Sijui tumekwenda CAF, sijui tumekwenda FIFA, sijui rais anajipendekeza, Kofi Latino anapita kule, unamkimbilia kule, unaacha chai, unamkimbilia kule. Kiongozi wa Simba hawezi kufanya ujinga ule.
Kumbe kuna watu wanajipendekeza.
Kwani ukuona juzi kule kwenye ile asubuhi na kunywa chai pale, rais wa timu fulani kamkimbilia mtu kule.
Alikimbilia wameenda kusalimia.
Nani kila kimnani wala mzungu hana hata habari naye, afu huyo kamwacha kaenda zake hivi. Sawa, hatuna ushamba huo. Simba hatuna ushamba huo. Simba tuna malengo makubwa ya baadaye.
Makubwa.
Hatuna malengo ya kusema sasa hivi tunachoangalia sasa hivi. Kwa mfano mwaka huu nimecheza fainali ya shirikisho. Sawa, nimekubali kwamba japo firigisu zilikuwa nyingi, CAF, kiongozi wa timu hiyo yuko CAF, ana ushawishi mkubwa na CAF, wakafanya firigisu nyingi, lakini nasema yale nimesamehe, nimeachana nayo, nimechukulia mpira dakika 90 na katika mechi ile mmoja lazima alikuwa
Alikuwa hapo.
mmoja mapoteze, mmoja achukue kombe. Sawa sawa, nimejifunza kitu na kwenda mwakani kwenye usajili, wapi niboreshe ili niweze kuchukua kombe. Sawa?
Mzee Malinyi tunacheza lakini tunacheza.
Hatucheze.
Hamchezi.
Hatuchezi.
Hamchezi.
Mechi imepangwa na nani?
Mmegoma.
Mechi imepangwa na nani?
Na hao wanaopanga wenye mamlaka yao.
Hatujasikia bodi ya ligi, hatujasikia TFF.
Sasa ndio wametoa.
Sema kwenye kikao kilichokuwa Dodoma hakuwa bodi ya ligi wala hakuwa TFF. Mechi ile imepangwa kule. Sasa mechi haipangwi na serikali, mechi inapangwa na walioagizwa kusimamia mpira, bodi ya ligi na TFF. TFF wamekaa kimya. Kwa mfano unasema bodi ya ligi, Mguto mwenyekiti kajiuzuru. Bodi ya ligi wamepanga wapi? Ameandika barua kujiuzuru, japo wale hajakubaliwa. Ameandika barua kujiuzuru. Wapi wamepanga bodi ya ligi?
Swali kaa kwenye vikao vyao.
Bodi ya ligi mechi yao, bodi ya ligi mechi yao kwa sheria za FIFA kama ilivyowaagiza chombo kile ilikuwa tarehe 15.
Ndio mechi yao.
Ndio mechi yao wanapanga wao. Hii nyingine imepangwa Hii nyingine imepangwa na madaraka.
Madaraka yameingilia.
Imepangwa na madaraka. Sasa kama na madaraka, sisi tunasema hivi, hatuendi kucheza tarehe 25.
Tunavaa t-shirt hatuchezi.
Hatuchezi, huyo aende wampe point 3. Sasa tutaanza songo mbingo lingine sasa. Tunasubiri kwanza. Hiyo zitolewe point tarehe 25. Sawa?
Kwa mnatishia kama wao.
Watoe point hizo, watoe point hizo. Mjinga wote atoe hizo point, mjinga wote atoe hizo point. Alafu sasa hapo ndipo tutakapolianzisha hapo.
Mmeanza na wenyewe kutishia mzee Malinyi.
Sema hivi, sisi hatujali si AFCON kucheza Tanzania, AFCON kuna hiyo watajua wao. Tunataka haki na utaratibu.
Utendeke.
Haki itendeke. Tarehe 25 hakuna timu inayokwenda pale. Na kiongozi yeyote atakayepeleka timu basi yeye atabeba lawama zozote zitakazomkuta kwenye ile tarehe 25.
Milango iko wazi.
Kabisa.
Kiongozi yote wa Simba atapeleka timu.
Atakayepeleka timu shughuli yake imekwisha. Shughuli yake imekwisha, tunamwambia kitu hicho.
Mnaogopa.
Atakayejipendekeza kupeleka timu pengine, maana sasa tumeshaona kuna baadhi ya watu wamejifanya kujipendekeza kule, hata sio wenye timu yao hawajatuambia kitu, pengine kwa sababu ya mipango yao ya kuja kugombea ubunge huko mbele. Pengine waonekane timu sio yake hii. Timu yetu sisi wana Simba. Sisi ndio wenye timu.
Kumbe kwa taarifa za mtu kugombea ubunge.
Sisi ndio wenye timu. Sawa sawa. Sisi ndio wenye timu yetu. Tunasema hivi, mpira unaendeshwa kwa sheria za FIFA duniani. Sheria za FIFA duniani pekee.
Dunia
Sawa, kama walivyosema nyuma mwiko kwamba wao hakuna busara. Ni haki yao. Na sisi tunasema hii ni haki yetu.
ni haki yenu.
25 wakampe point.
Sasa mzee Malinyi, mnaogopa kiasi hicho kweli?
Tuogope nini? Tunafuata taratibu. Kwani bodi ya ligi chombo kinachosimamia mpira ilipanga tarehe ngapi mpira?
Tarehe 15 au kuchezwa, wakatoa wenyewe taarifa,
Mpira umefanyaje? Katoa nani taarifa?
si wenyewe
Ulisikia bodi ya ligi imekuambia kwamba mpira tarehe 15 upo? Wewe umesikia bodi ya ligi? Yeye alisikia bodi ya ligi au TFF kwamba mechi tarehe 15 haipo? Si imekwenda kimya kimya hivyo hivyo. Nani kati yetu hapa amesikia tarehe 15 ilitangaza bodi ya ligi mechi haipo?
kwa taarifa kwa umma kutoka.
Kama ilivyokuwa ile tarehe 8. Ya tarehe 8 sio wanasema walitoa masaa mafupi. Hii umesikia kiongozi wa bodi ya ligi au kiongozi wa TFF ametoa tamko kwamba mechi ya tarehe 15 haipo? Niambie nani kati hapo wote hapa wenzangu mmesikia hicho kitu? Mmesikia hicho kitu? Sawa. Na je, nani aliyesikia kwamba bodi ya ligi kama bodi ya ligi imekaa kikao na ikapanga mpira tarehe 25?
Sikuna vikao vyao vya ndani,
Bodi ya ligi imekaa, wale wanaosimamia mpira, wale wanaosimamia mpira. Na ndio maana unakuta FIFA wameagiza watu wako hapa nchini. Wanaanza kazi kufuatilia, sawa, kwa kukiingilia chombo ambacho kina muhimili wake.
chombo kimeingiliwa,
Kimeingiliwa. Sawa, maki mengi kuna watu wanalazimisha. Mpaka leo hatujapata, yani hatujapata majibu. Sisi kama wana Simba, ile tarehe 8 tuliwaagiza hivi, tuliwaagiza TFF na bodi ya ligi kwamba nafikiri barua yetu inasema hatuchezi kesho kwanza mpaka watakapoadhibu wale wahuni.
wauni waadhibiwe.
Wale wahuni wote waliokwenda pale. Wale wote wahuni waliokwenda kujiita mabouncer. Wale wahuni pia tujue nani aliyowatuma wale kwenda pale. Tumekuta hakuna dola, hakuna nini. Haijawashikilia wale watu, imewaacha wale watu wanaendelea tu. Sawa, kustarehe.
Wananchi
Huyo kigogo bado anafichwa.
Kigogo uko juu,
Kigogo anafichwa tu. Imekuja bado ikaja sakata tena. Msemaji wa klabu ya Yanga. Sawa?
Afisa habari bora,
Msemaji wa klabu ya Yanga alipokuja kusema mwenyewe hadharani, alipokuja mwenyewe kusema mwenyewe, msemaji wa klabu ya Yanga kwa mdomo wake, kila mtu amemsikia kwamba anamlaumu Almas Kasongo, taarifa yake aliyoitoa hadharani kuna kitu kakificha.
afisa habari bora
Nini tukasikiliza nini? Kwamba yeye alimwambia kwamba walipokaa kikao cha siri na Yanga alisema kwamba kuna kigogo wa serikali, kuna kigogo wa serikali fulani ndiye alipiga simu. Sasa tunataka, na ndicho hicho madai yetu ya tarehe 8.
mnakitaka.
Kwa hiyo bado yako pale pale.
Ila mbona tarehe 15 mlikubali kucheza kama wale wahuni mpaka ile tarehe 10 na ngapi hatukusikia wamechukuliwa hatua zozote wale wahuni ambao mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club alisema mpaka wale wahuni wachukuliwe hatua ndio mkubali kucheza. Tarehe 15 mbona ilikuwa rahisi sana kukubali mzee Malinyi?
Tulikubali kwa sababu tulikubali tarehe 15 kwa sababu wao walisema sawa sawa kwamba uchunguzi wao na upelelezi wao wa kila kitu kimekamilika. Sawa sawa, lakini twende tutumie busara. Tarehe 15 ukachezwa mchezo, baada ya hapo, baada ya kuchezwa mchezo ule, maamuzi mengine sasa yatakuja wale wote waliohusika.
Ya wale wahuni.
Lakini tumeona hizi linafichwa fichwa kwa sababu kuchukuliwa lile mpaka kupelekwa White House Hivi nataka kufichwa Kigogo, anataka kufichwa huyu. Huyu Kigogo, huyu anataka kufichwa. Sisi ndio tunamtaka huyu. Vurugu yote katuletea Kigogo.
Kigogo ndo kasababisha.
Vurugu yote katuletea Kigogo huyu. Yaani huyu ndio anataka kubeba msalaba wote. Vurugu yote kaileta huyu Kigogo.
Huyu Kigogo.
Yote Kigogo. Kama sio Kigogo isingetokea leo.
Watu mngecheza.
Tulikuwa tunakwenda 22 tukumaliza mpaka mechi ilikuwa imeshaisha. Tunaongelea mengine. Aliyofungwa tukajua nani kachafungwa. Tunaangalia mengine. Huyu ndo kaleta sababu. Na sababu kubwa inayokuja ya huyu. Sawa? Sababu kubwa ya huyu inachokuja huyu mtu anayefichwa huyu Kigogo huyo.
Kigogo.
Huyu Kigogo yuko upande ule
Upande wa?
waliopeleka timu saa 8 mchana.
Upande gani mzee?
Ule waliopeleka timu saa 8 mchana.
Nipe kodi siwajui hao.
Ndio wao nakwambia. Kwani alikwenda saa 8 naye baada ya bodi kusema mchezo haupo. Nani alipeleka timu?
Wapi?
Pale Taifa saa 8.
Nipe kodi ise.
Au je, aliyezuiliwa kuingia, aliyekuwa anazuia kuingia ni nani aliyezuiwa kuingia?
Kigogo ndo alizuia.
Sawa, Kigogo ndio upande huo. Aliyefungwa kwenye ile mechi ni Yanga Afrika. Wale wahuni walikuwa wa Yanga Afrika.
Wale wa
Wa Yanga Afrika. Na yule Kigogo yuko upande wa Yanga Afrika. Tunataka huyo atajwe. Tunataka huyo atajwe hadharani.
Ataka
Tuiomba TFF na bodi ya ligi wamuite Almas Kasongo, wamuite Ally Kamwe kwenye kikao.
ataje.
Waminyane wao wamtaje hadharani. Sisi tumjue Kigogo.
Akitajwa mnakubali kucheza.
Akitajwa sisi tutakwenda kucheza kwa sababu sisi tutapeleka malalamiko yetu ili na yeye akose ugali. Kwamba hatuishi kwa staili hiyo, kwamba mnapopewa viti ili mkawaonee wengine. Hatutaki vurugu ndani ya nchi. Nchi tunaishi kwa amani na utulivu wakati wote.
Ulimsikia Chilwa mara baada ya mchezo kutamatika? Alisema kwa Simba hii inavyocheza ikienda kucheza tarehe 25 na Dar Young Africans, shughuli imeisha.
Chilwa alichezea timu gani? Alipokuja mara ya kwanza akacheza timu gani?
Alicheza Azam na Yanga.
Kacheza?
Azam na Yanga.
Azam usimuhusishe kacheza timu gani, mimi nakwenda kucheza naye.
Azam na Yanga.
Chilwa kacheza timu gani? Anakuja tu nchi hii ya kwanza bila kucheza katika timu gani?
Waajiri wake Young Africans.
Sasa lazima wasifie mabwana zake. Sisi hatuna shida.
Kile alichokuwa anakizungumza.
Nasema hivi lazima wasifie mabwana zake. Hiyo ni short na kuambia lazima wasifie mabwana zake. Unategemea wasifie nini?
Ila kacheza pia Azam, kacheza Europe mbalimbali.
Nasema hivi hata sisi kama tukitaka kumzaa Chilwa tukamwambia sio mchezaji, anazururu hapa anacheza mpaka ndondo, maana kucheza goli kama anacheza ndondo tu. Aachane na sisi.
Kengoldi?
Aachane na sisi.
Mzee Malinyi Kengoldi?
Kama anacheza ndondo tu kucheza kina Gold.
Kwa hiyo nyewe mlicheza na
Kwa sababu yuko kwenye sheria za ligi. Yuko kwenye sheria ya ligi. Yuko kwenye sheria za ligi.
za ligi.
Tusingekataa kucheza naye. Yuko kwenye sheria za ligi.
Mnacheza naye. Ila yale maneno kama ana ukweli hivi.
Nasema hivi, Chilwa kawasifia mabwana zake.
Ukimwangalia huwa anakosa goli.
Kawasifia mabwana zake. Kama anataka bene kazi, basi asije kwa mtindo huo. Asije kwa mtindo huo.
Anataka kazi.
Aende ofisi ya GSM akaombe kazi, lakini asije kwa mtindo huo. Mimi nataka kurudi kwa sababu nilichezea Yanga, nataka kufanya kazi Yanga. Sawa sawa. Lakini asije wakamuona pengine kwa sababu amesema hili, pengine wampe kazi kirahisi. Atafute njia nyingine ya kwenda kuomba kazi Yanga.
Kwani hamna ukweli Mzee Malinyi kwa kile ambacho kinachoonekana kwa kikosi cha Simba ukikompea na Young Africans?
Mpira huko hivyo. Mpira huko hivyo. Mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi. Una mambo mengi dogo. Mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi.
Kuna mambo
Tuyaache kama yalivyo. Mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi. Sawa sawa. Unaweza ukawa na kikosi kizuri na ukaingia kiwanjani ukapigwa.
achezea.
Unaweza ukawa na kikosi kibovu, ukawa na kikosi kibovu, sawa sawa, ukashinda.
Kama ninavyotengeneza timu tutapata matokeo.
Unasema?
Kama si ninavyotengeneza timu tunapata matokeo.
Sisi wabovu.
Nimesema kutengeneza timu Mzee Malinyi.
Natengeneza timu kila wachezaji wazuri.
Sasa ndio hivyo.
Si nimecheza finali. Nimecheza finali. Huyu aliyekuwa bora, aliyekuwa na muunganiko kafika wapi? Mimi nimecheza finali hapa. Tena kwa firigiso kubwa, haijawahi kutokea katika ligi ya Afrika. Katika ligi ya Afrika. Vitu hivyo naweza kusema katika ligi ya Afrika tangu imeanzishwa ligi ya Afrika. Msukosuko unaupata mimi na Raja Casablanca.
Ndio mnapata hii.
Mimi na Raja Casablanca. Raja Casablanca alipata mechi na Zamalek. Ilimalizwa mechi pale, goli offside, wanakataa, kiongozi wa CAF akawaambia nini kama ubingwa mtachukua msimu ujao.
Tulieni.
Rufaa yenu haikubaliwa na nini? Sasa nikaja nikapata mimi. Mpaka chama cha mpira CAF kikaingilia kuhamisha uwanja, kufanyaje? Yaani kama sio vile wakajua mimi nilikuwa nachukua kombe.
Ilikuwa kombe lako.
Kabisa, ilikuwa sasa hali mjadala, mimi nilikuwa nachukua kombe.
Ilikuwa linabaki.
Kulikuwa kuna cha kunizuia.
Ila hapo hapo Mzee Malinyi, nimepita kwenye magrupu mbalimbali ya wana Simba Sport Club. Kitu ambacho wanachokijadili wenyewe wanaonekana kwenye nchi hii kama watoto wa kambo hivi. Wanaona kuna baadhi ya mambo mengi wanafanyiwa kama wanaonewa hivi. Vipi kiupande wako hilo swali limekaaje?
Exactly. Hilo nasema Ni sahihi.
Nyie kama watoto wa kambo.
Kama watoto wa kambo. Sisi japo tunaleta maendeleo makubwa mengi ya nchi hii kwenye mpira wa Tanzania. Sawa, mpira wa Tanzania unajulikana hapa kwa sababu ya Simba Sports Club. Lakini bado mafirigisu firigisu mengi nafanyiwa. Kama hivyo ulivyosikia kigogo wa serikali anakwenda kuamuru Simba asiingie. Unategemea nini? Majibu si haya.
Majibu haya.
Kama kigogo wa serikali anasema waita, peleka wahuni pale, defender kakae getini, izuie Simba asiingie. Majibu yake ni si hayo. Yaani wako sahihi.
Majibu ndio haya.
Wako sahihi, na maana tunataka ili liishe. Sisi wote tuonekana watoto wa baba moja, watoto wa mama moja. Sawa? Tunamtaka huyo kigogo kwanza.
Kigogo.
Huyo kigogo huyo.
Kumbe mlitamani kwenda Ikulu.
Tunamtaka huyo kigogo.
Kumbe mlitamani kwenda Ikulu na medali zile.
Kabisa.
Mlitamani.
Tutamani. Mimi sio medali. Medali siwezi kupeleka Ikulu na ndio maana sijazipeleka. Mimi nilitamani kwenda Ikulu na kombe, lakini nimekosa kombe, nimevaa medali, siwezi kupelekea rais mimi vidani. Bado kiu yangu na kiu yangu na matarajio yangu nimpelekee rais kombe.
Amwe.
Na ndio maana unakuta mpaka leo tumechukua medali.
Kiu yako.
Umesikia kuna mtu anatamba navyo vile? Lakini watu walitamba navyo hapo.
Sio mjapata mwaliko ndio maana.
Hivi wasemaji wa timu nyingine walichukua vidali, hata wakienda kwa wapenzi wao walikuwa na kile kidani kavaa. Hii kidani cha CAF. Simba umemsikia mtu yote? Watu wamechukua zile, wamekwenda wamezitundika pale kwa mara ya pili. Sisi tunalitaka kombe. Lengo letu kubwa ni kombe.
Wale wamechukua kiheshima hawajafungwa.
Nasema hivi, lengo letu kubwa kombe.
Wale wamechukua kiheshima.
Kwani lengo lake lilikuwa nini? Kutokufungwa, lengo lake hajafungwa hapa alifanywa nini?
Alifungwa 2-1.
Sasa hajafungwa vipi?
Kwenye
Mbona unasema hajafungwa? Kama angekuwa hajafungwa, sangechukua kombe.
aggregate 2-2.
Kama angekuwa hajafungwa sangebeba kombe Yanga. Kama angekuwa hajafungwa, sangebeba kombe.
Bahati tu mbaya ilikuwa sio kwao.
Msizungumze vitu hivyo. Msitake kumpamba mtu. Msitake kumpamba mtu kwa visumni sumni mnavyopewa. Acheni vitu hivyo. Zungumzeni taaluma ya habari, uzungumzieni mpira. Sawa?
Sisi ndio huo mzee Malinyi.
Zungumzieni mpira. Sawa sawa. Uzungumzieni mpira. Sawa? Eti hakufungwa. Mbona kombe hakuchukua kama hakufungwa? Alikuwa hakufungwa kombe alichukua.
Sisi bahati mbaya.
Kwa mfano Berkane na mimi sikufungwa. Ndio maana kabeba kombe. Lakini kama angefungwa kombe lingebaki hapa. Sawa? Wewe hukufungwa kombe hukubeba wewe.
Ningesikia baba.
Unasema hukufungwa vipi? Kwani lengo mtu asiyefungwa anakosaga kombe?
Matokeo ya jumla.
Hakuna matokeo ya jumla, kafungwa. Kafungwa na Berkane na yule nani kachukua kombe? Yule semaja kachukua kombe.
Kachukua kombe.
Hayo mambo acheni kuwatetea watu ujinga huo. Acheni watu kuwatetea kiza hicho.
Hicho ni kiza.
Hicho mnawatia kiza tu.
Kumbe
Watu wenyewe kwanza kiza tu, miaka yote kiza tu.
kuna raha kwenda Ikulu mzee Malinyi.
Watu wenyewe kwanza kiza.
Mzee Malinyi.
Ukitaka kujua kama hawa kiza, hata wakiingia kwenye mitandao wanatukana tu. Yaani wanatukana. Baada ya kujenga hoja wanaleta matusi. Sasa sio tusikiza hao. Huyo sikiza hiyo.
Mzee Malinyi,
Kwa sababu mtu mwenye msingi anajenga hoja. Anajenga hoja ya mashiko lakini uchozungumza. Sawa?
Mzee Malinyi tumalize na hili. Kumbe kuna raha kwenda Ikulu bana.
La kwenda Ikulu kwa mafanikio. Ikulu ukienda kwa mafanikio, raha. Uweze kwenda Ikulu, unakwenda pale kuleta maneno tu kwa kiongozi mkubwa wa nchi. Kiongozi mkubwa ana mambo wakati wote anawaza watu wote milioni 70. Shida zote za watu milioni 70 ni zake yeye. Sio unakwenda pale tena unakwenda kumpotezea muda, kumpelekea bwana, unakwenda pale umebeba kishanga unampelekea pale.
Kishanga ndio
Umebeba kidani unampelekea pale kidani. Hatuhitaji kitu hicho. Utoka ukienda pale unampelekea kombe hili hapa.
ila hapa mheshimiwa.
Kombe. Bendera yetu tumeipeperusha vizuri.
Okay, shukrani.
Asante sana.